Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
KUBWA KULIKO ni kuhusiana na maandamano nchini Kenya yanayoendelea, ambapo siku ya leo, just dakika chache kama dakika 43 zilizopita, waziri wa elimu na mambo ya ndani ameagiza shule za sekondari na shule za msingi jijini Nairobi na Mombasa zifungwe leo baada ya kupata taarifa zinazolenga kufanyiwa vurugu katika maandamano yanayoongozwa na Raila Odinga.
Yes.
Ehe, kwa hiyo hilo limejiri asubuhi hii, lakini hapo hapo Raila Odinga na viongozi wengine wa upinzani wameondolewa ulinzi. Uamuzi huo umekuja muda mfupi baada ya Odinga kutangazia wananchi kuhusiana na maandamano ya leo, maandamano ambayo yamepata kibali cha mahakama. Kwa mujibu wa taarifa, askari 10 waliokuwa wanamlinda Odinga, wengine wanalinda makazi yake jijini Nairobi, Kisumu na Siaya, wameondolewa pamoja na walinzi waliokuwa wanalinda wabunge zaidi ya 50 wa upinzani. Wengine waliofutiwa ulinzi ni mwanasiasa Kalonzo Ehe, pamoja na magavana wanne.
Kalonzo Musyoka. Yes.
Kwa hiyo hawa wamefutiwa walinzi wao, na ombi la serikali kuzuia haya maandamano limetupiliwa nje na mahakama, wakisema ni haki yao kisheria na kikatiba.
Kisheria kuandamana. As well, the government has withdrawn former First Lady Mama Ngina. Mama Ngina ni Mama Ngina's Kenyatta Security at Gatungu and Muthaiga homes. According to officials, Mama Ngina, who is also a former President Uhuru Kenyatta's mother, had her security withdrawn yesterday evening at around 5, with officers from the General Service Unit and Administration Police told to leave and report to the nearest police station. According to officials, the former First Lady was not notified of the action by the government before implementation.
I said.
Before the first recall last year, she had a total of 30 officers guarding all her premises combined, with the senior most back then being a chief inspector. The former First Lady was left with 8 officers in a total, and the senior most being a senior sergeant, who have now all been recalled.
Yani hii nakumbuka na former first lady.
Baka First Lady. Yes.
Nakumbuka juzi kati pia kulikuwa na breaking story. Ruto alisikika kwenye speech moja hapo akisema anamwomba Uhuru Kenyatta, rais wa zamani wa Kenya, aache kumdhamini Raila Odinga na haya machafuko yanayoendelea huko nchini Kenya. Lakini hii ya ku pull out security details, sijui azma yake au hatima yake itakuwaje.